Benki ya Taifa ya Biashara NBC imezindua kampeni yake ya NBC Shambani mahususi kwa wakulima wa zao la korosho katika mikoa ya Mtwara na Lindi, huku serikali ikiahidi kuunga mkono na kutumia mkakati huo katika kufanikisha azma yake ya kuzalisha tani 700,000 ya zao hilo kwa mwaka ifikapo 2025. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kampeni hiyo inayofahamika kama Vuna Zaidi na NBC Shambani, uliofanyika mkoani Mtwara mwishoni mwa wiki na kuhudhuriwa na wadau mbalimbali wa zao hilo wakiwemo viongozi wa kiserikali, viongozi wa vyama vya msingi AMCOS na vyama vikuu vya ushirika. Mkuu wa mkoa wa Mtwara Brigedia Jenerali Marco Gaguti amesema mkakati huo umekuja wakati mwafaka kipindi ambacho serikali imejipanga kuongeza uzalishaji wa zao hilo kutoka matarajio ya tani 280,000 ya mwaka huu hadi kufikia tani 700,000 ifikapo mwaka 2025.
Na kama uongozi wa mkoa tunakiri na kutambua kazi kubwa iliyofanywa NBC na kuhuisha zao la korosho mpaka hapo lilipofika. Nawashukuru sana na kuwapongeza sana. Mwaka huu kama taifa tunategemea kupata takriban tani 280,000 za zao la korosho, na uzalishaji mkubwa upo katika mkoa wa Mtwara. Na ukiangalia msimu uliopita tulipata takriban tani 118,000 hapa mkoani Mtwara. Fedha takriban zaidi ya shilingi bilioni 400 zilikuwepo kwenye mnyororo wa thamani wa zao la korosho. Ni fedha nyingi. Mipango ya serikali katika kipindi cha miaka 5 ijayo ni kufikia uzalishaji wa korosho tani 700,000. Kwa naomba sana kwa vyama vya msingi na kama kuna wakulima wako hapa, elimu hii tuishike vizuri, na ni muhimu kama nilivyosema, tuwe na nidhamu ya matumizi ya fedha, na nidhamu inaanzia kwa kuwa na utamaduni wa kuhifadhi fedha, na sehemu sahihi ya kuhifadhi fedha ni katika benki, na NBC wako hapa kutusaidia tu achieve ndoto hiyo ya kuhifadhi fedha.
Akizungumza kwenye uzinduzi huo, mkurugenzi mtendaji wa benki ya NBC Bwana Theobald Sabi amesema kampeni hiyo ya miezi mitatu ni mwendelezo wa mkakati wa benki hiyo wa kujidhatiti kwenye kuinua kilimo cha mazao ya kimkakati ikiwemo zao la korosho kwenye mikoa ya Lindi na Mtwara.
NBC imebuni akaunti mahususi kwa ajili ya wakulima iitwayo NBC Shambani. Akaunti hii tunaileta kwa wakulima wa zao la korosho kwa sababu ina kila kivutio cha kumnufaisha mkulima. Kampeni hii utakayoizindua hivi punde, Mheshimiwa mgeni rasmi, itadumu kwa kipindi cha miezi mitatu. Hadi hivi leo tumefanikiwa kuwaandikisha wakulima wa korosho wapatao 11,000 kupitia akaunti ya NBC Shambani. Sambamba na hilo, tumefanikiwa kufungua akaunti zipatazo 40 za vyama vya msingi vya ushirika. Hivyo ni imani yetu kuwa kampeni hii itatupatia wateja wapya ambao ni wakulima na wafanyabiashara katika mnyororo wa thamani ya korosho.
Akizungumza zaidi kuhusu kampeni hiyo, mkuu wa kitengo cha wateja wadogo wadogo na wakulima kutoka benki ya NBC Bwana Raymond Urasa amesema kupitia kampeni hiyo wakulima wa zao hilo wataweza kujishindia zawadi mbalimbali ikiwemo baiskeli, pikipiki, pampu za kupulizia dawa na zawadi za kifamilia ikiwemo kanga, mabegi na madaftari.
Vuna Zaidi na NBC Shambani. Na kampeni hii ni mahususi kwa wakulima wa mikoa ya Mtwara na Lindi, wakulima wa korosho. Na niseme tu kupitia kampeni hii wakulima wanaweza wakajishindia zawadi mbalimbali. Mathalani wanaweza wakajishindia baskeli, Wanaweza kwenda kujishindia pikipiki, watajishindia pampu za kupulizia dawa, lakini pia watajishindia zawadi nyingine mbalimbali ambazo watapelekea familia zao kama mabegi, madaftari na kanga na kadhalika. Hii ni kampeni kubwa kwa upande wa mikoa ya kusini, lakini vile vile kampeni hii inakwenda sambamba pia na zawadi kwa vyama vya ushirika vya msingi, yani AMCOS. Kupitia kampeni hii pia AMCOS pia watajipatia zawadi mbalimbali kama vile toyo, zitawasaidia kubeba mizigo yao kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Pia wanaweza kujishindia matrekta haya ambayo unayaona nyuma yangu hapa. Hizi ni zawadi kwa ajili ya vyama vya msingi na vyama vikuu. Kazi ni ndogo tu kwa wakulima. Ili uweze kujishindia zawadi hizi kupitia kampeni yetu hii tuliyozindua sisi NBC kupitia NBC Shambani. Kazi ya mkulima ni moja. Kwanza ni kufungua akaunti na Benki ya Taifa ya Biashara na upitishe malipo yako kupitia akaunti yako ya NBC. Kwa kufanya hivyo kwa mkulima, moja kwa moja utaingia kwenye draw ya kujishindia pikipiki, baskeli, pampu ya kupulizia madawa na zile zawadi mbalimbali ambazo nimezisema.
Wakizungumzia kampeni hiyo pamoja na mpango wa NBC Shambani kwa ujumla, viongozi wa AMCOS katika mkoa huo Bwana Salum Ngumbo na Bi Habiba wamesema umekuwa na tija kubwa kwa wakulima, huku wakionyesha kuvutiwa zaidi na suala la kutokuwepo kwa makato ya fedha zao pindi wanapopitisha fedha hizo kupitia akaunti zao za NBC Shambani.
Naishukuru sana NBC kwa fursa walioitoa ya kutugea mafunzo. Pia tunashukuru kwa kutoa mikopo ya matrekta kwa ajili ya vyama, kwa ajili ya watu binafsi. Hilo tunalishukuru sana, tunashukuru sana NBC. Na pia huduma yao ya kuwawezesha wakulima kuweka fedha zao zaidi ya 100,000, yani kuanzia na 100,000 bila kuwa na makato wakati wa kufanya miamala yao. Hilo pia tunalishukuru sana kwa NBC. Endelea kushukuru pia na mkuu wa mkoa alivyotuelekeza changamoto za uzalishaji. Kwa hiyo sisi wakulima tuwe na uwezo mkubwa wa kuzalisha ili tuweze kufanya biashara yetu vizuri ya zao letu la korosho.